Torati 28 ni mahali Mungu anadai ubia na mimi na wewe, lakini sio kwa lazima. Anasema nimeweka njia mbili mbele yako, njia ya mauti na njia ya uzima. Kumbukumbu ya Torati 28. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kumuona Mungu. Ninakwenda kumuona Baba 2028, 24. Ni nani anajua maneno haya na akayaishi? Baba anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, mambo matatu Mungu atayafanya kwenye maisha yako. Kwanza naanza kwenye mambo ya fedha, uchumi, umiliki, afya, ulinzi barabarani, ulinzi nyumbani, ulinzi wa watoto. Hilo la tatu. Ukisoma na ukiyapangua pangua hivi, mkutano matatu: mambo ya kumiliki fedha na uchumi, afya, ulinzi na usalama wa mtu wake. Lakini kigezo cha kufika hapo ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Waebrania mlango wa kwanza nasema, zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia nyingi, kwa malaika, kwa maono, kwa ndoto. Lakini sasa Mungu anasema nasi kwa njia ya neno lake. Biblia ndiyo sauti ya Mungu. Biblia ndiyo maarifa na ufahamu. Biblia ndiyo elimu ambayo inakupasa uitafute sana. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hubiri na mimi, sema bidii. Kwa bidii. Unasikia sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa bidii. Elia alikuwa binadamu mwenye tabia moja na sisi. Maana alikuwa anakasirika, alikuwa anachoka, alikuwa anakata tamaa, alikuwa kama sisi tu. Tofauti yake ni kwamba yeye alikuwa na bidii katika mambo ya Mungu. Ndio maana aliweza kufunga mvua isinyeshe. Alikuwa na bidii. Akasema mvua isinyeshe isipokuwa kwa neno langu. Nini? Alikuwa na bidii katika mambo ya Mungu. Alikuwa na bidii. Yeremia anasema amelaaniwa anayefanya kazi ya Bwana kwa mkono wa ulegevu. Kuna laana unapofanya mambo ya Mungu kwa ulegevu. Baba anataka kwa moyo wote, kwa bidii. Ukiongeza bidii katika mambo ya Mungu utaona mbingu zinafunguka. Yo yo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Utaona mbingu zinafunguka. Usiishie kusikia tu na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote, na kuyatunza na kuyafanya maagizo yake yote. Kwanza umesikia, lakini unayatunza, kama Lydia wakati wa Paulo. Anasema Lydia akayatunza maneno ya Paulo mtume. Mafundisho yote ambayo unafundishwa na wahubiri na watumishi wa Mungu yote, na ambayo Mungu anakufunza wewe moja kwa moja, uyatunze, yatakufaa wakati wa uhitaji. Tulisema siku ya Alhamisi, miongoni mwa nyenzo za kushinda roho ya tamaa ni kutokusahau. Usisahau matendo makuu ya Mungu aliyotenda. Itakuokoa na roho na pepo na vita ya kukata tamaa.
Unakumbuka yale na yale na yale ambayo Baba amekuyatenda katika maisha yako. Unayatunza. Kwanza unayasikia, lakini unayatunza na kisha unaanza kuyaishi. Maagizo ya Bwana Mungu wako unaanza kuyaishi, unayaingiza kwenye vitendo. Yapi hayo maagizo ya Bwana Mungu wako? Anasema kila Jumamosi uende kusali. Kule Mungu anajua ameweka nini kwenye kusali. Ikifika siku ya saba, sorry like this, I'm not a Saturday. Anything any day. Unaweza kusali. Ukasema mzee Upako anataka tu Sabato. Wenzetu Wayahudi walikuwa wanasali Jumamosi, ndio maana nimesali Jumamosi. Siku ya saba ya juma. Ile siku kama mmepatana ninyi katika dhehebu lenu, basi usiache kwenda kusali kwa pamoja. Kuna kusali kwa wewe tu. Wakati mwingine mimi wanasali huku naendesha gari, sijamwekea Mungu mipaka. Naposikia roho ya maombi imeshuka, niko na gari naendesha, nasikia nasali. Ukishakuwa kiroho, hata kwenye kiwanda kinapiga kelele, unasikia kile kiwanda hakiinterfere, yani hakiharibu maombi yako. Uko kali yako unasikia inashuka roho ya kusali. Ruhusu lile bubujiko, ruhusu lile bubujiko. Maana kusali huwa tunapewa na Mungu Baba. Kusali huwa tunapewa na Mungu Baba. Nilisema kilopita yule Baden, mtafiti wa mambo biolojia kule Amerika. Anasema yule mtu alisali bila kusikia, bila kusema, akaambia mbona uliposema sikusikia? Akasema ungesikia yasingekuwa maombi. Kuna silence prayer. Maombi ya ndani. Nasikia ndani kunaomba kimya kimya. Lakini kuna kusali kwa pamoja. Msiache kusali. Ile siku mlikubaliana kwenda kusali, usiache. Siku saba fanya kazi, siku sita, siku ya saba pumzika. Tenga kwa ajili ya Baba. Hayo ndio maagizo. Anasema ukisikia haya kwa bidii, haya na kuyaishi hayo. Lipi? Mpende jirani yako. Ndio maagizo ya Baba. Yaani yako anasema njooni kwangu nyote msumbukao nami nitawapumzisha. Pende jirani. Kumpenda jirani kwanza kuna kulinda mwenyewe. Utapata kibali kwa jirani yako. Yapi maagizo ya Bwana Mungu wako? Yapi hayo? Usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Ila mimi tu. Na kadhalika na kadhalika. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi tu. Yapi hayo maagizo ya Bwana Mungu wako? Wasamehe wanaokuudhi, wanaokukwaza wasamehe. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Yapi hayo? Usipige mke wako. Ndio. Wale waliooa, usipige mke wako. Kupiga mke ni mwiko, lakini pia anasema Mungu hapendi kuachana, mkumbuke mke wa ujana wako. Maagizo ninayokuagiza leo, ndipo Mungu atabeba jukumu la kutukuza juu ya mataifa yote. Ukishatenda mambo ya Mungu kwa bidii, kwa moyo wote, ukayaishi maagizo yake, Mungu anachukua jukumu la kutukuza wewe juu ya mataifa yote. Bakara. Yaani kitendo cha mimi kuja hapa kuhubiri na kusali kinampa Mungu jukumu la kuyatukuza maisha yangu juu ya mataifa.